Wacha niwaibie siri. Wacha niwaibie siri ya hii maandamano. Siri nataka kuibia hapa ni siri hivi. Unaweza enda vita kama huna kiongozi? Kwa group, unaweza tengeneza group kama huna kiongozi? Kwa nyumba naweza simama bila kiongozi? Paa ya nyumba naweza simama bila poli yoyote kushika? Haiwezekani. Generation Z, Gen Z, kiongozi yenyu ni nani? Tuambieni ukweli. Kiongozi yenyu ni nani? Usiniambie nyinyi ni kiongozi less, ni tribeless. Sa pia uko planless. Kiongozi yenyu ni nani? Niwaibie siri. Kila kitu lazima ikuwe na kichwa, na kila kitu lazima ikuwe na mkia. Kila kitu iko na kichwa na kila kitu iko na mkia, au kila kitu iko na mwanzo na mwisho. Vitu vitatu lazima ikuwe na kichwa, ikuwe na katikati, ikuwe na mwisho. Hawa Gen Z, kiongozi yenyu ni nani? Usituchochane hapa. Kiongozi yenyu ni nani? Hauna kiongozi, hauna kiongozi. Unaenda vita, hauna kiongozi. Umetengeneza group, hauna kiongozi. So kila mtu iko na right ya kusema kitu nataka, hakuna right kufanya kila kitu nataka, hakuna right kutoa order. Hauna kiongozi. Kiongozi yenyu ni nani? Hii group, hii maandamano, serikali hauko ndani. Hii maandamano, mabonyenye wengine hapa Kenya wako ndani. Jiulizeni hiyo swali. Usiende ukakufa kwa kifo ambao hujui. Usiende ukapigwa risasi kwa kitu ambao hujui. Jiulize hii swali. Hawa watu hawana leader. Hawa watu hawana kiongozi. Na wanapanga aje vitu zao? Kila mtu hapa ni kiongozi. Kila mtu hapa ni leader. Kila mtu afanye chochote anataka. Haya, nawaibia siri. Kesho si ni Tuesday? Hii maandamano ikienda successful, ikakuwa strong, ikakuwa na watu wengi, ujue mtu iko chini ya maandamano ni serikali. Kwa sababu gani? Serikali iko na deni kubwa ya IMF na wanapewa pressure ya kulipa hii deni. So Zakayo, the president, akatengeneza hii na wabunge na hii bill mbaya ili wananchi wapinge hii bill. Wakishapinga, aende walilia wazungu, au aende walilia IMF. Unaona ile bill nilitengeneza, wananchi yangu wamekataa. Si unaona wanachoma nchi. So naomba muda. Serikali inaweza cheza game kama hiyo kwa sababu anajua anadaiwa pesa nyingi, anapewa pressure na nchi za nje, halipi hizo deni. So hii pressure unaweza epaje? Lazima wewe pia ucheze akili yao. Hiyo ni point number one. Point number two, niwaibie siri. Gen Z wasiwaambie hawana kiongozi, wako na kiongozi. Na hao makiongozi lazima kuwe ni mtu ambao ni strong kwa ground. Kama is not a businessman, is a politics man. Hakuna haja kudanganyana hapa, hakuna kiongozi. Hakuna vita unaweza enda bila kiongozi. Tuambieni ukweli. Kama ni hivyo, tuseme sasa hivi Ruto anataka kuongea na nyinyi, ataongea na nani? So ataita nyinyi pamoja wote, Nyayo aongee na nyinyi wote? Tuongee ukweli. Ataongea na nani? Kama ukweli hii kitu serikali haiko ndani yake, business people haiko ndani yake, watu wa siasa wako ndani yake. Na kuna wale vijana hapo maGen Z wanajua Wengi hao hapa ni bandera fuata upepo. Tuambieni ukweli. Kama utasema kiongozi aongee na watu kwa Twitter, watu ambao utaongea na kwa Twitter 90% wako kwa Twitter, wengi hao wako Kenya, wako nchi za nje. Kuja the same kwa TikTok, 90% hawako Kenya, wako nchi za nje. Sasa wanajua shida ya Kenya aje? Gen Z, kiongozi wenyu ni nani? Who is your leader? We cannot go war without a leader. Hata kila mahali kuna leader. Kwa nyumba yako iko leader, kwa shule iko leader, kwa area yenu iko leader. Hata kama nyinyi uko kwa group chama iko na leader. Who's your leader? Hata kwa shule pia iko prefect. Who's your leader?